Yesu, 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 oh Yesu, Yahweh, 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 Yahweh. Asante sana, karibu mkae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya watoto, imekuwa nzuri sana. Mungu awabariki sana watoto, Mungu awabariki sana. Lakini ukiwaona watoto wako hivi, ni tunda la walimu. Hebu mpigie Bwana makofi walimu mbele za Bwana, mpigie Bwana makofi kwa ajili ya walimu. Ni kazi kubwa sana Mungu amewatumia kuwaandaa watoto kufikia level hii. Na ngoja nikwambie, mbegu inayopandwa kwa watoto kama hii itawashikilia kwa muda mrefu sana. Mbegu iliyopandwa kwa Yusufu akiwa kwa baba yake ndio ilimshikilia akiwa Misri. Usiwaache watoto wako nyumbani, walete watoto kwa Mungu. Ni kitu kikubwa sana kinajengwa ndani yao. Naelewa kwamba kuna vitu usipojenga kwa mtoto akiwa mtoto ni ngumu sana kwenda kuvijenga akiwa mtu mzima. Na ndio maana Biblia imesema mlee mtoto, sio mtu mzima, mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha. Ikimaanisha kwamba umri wa utoto ndio umri wa kushika vitu kwa nguvu sana ndani ya nafsi ya mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Foundation kubwa sana ni kile ulichojengewa ukiwa mtoto. Kilichojengwa utotoni kuking'oa ni gharama sana kuliko kilichojengwa ukubwani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kazi njema ambayo walimu wanaifanya. Kwa kweli Mungu awabariki. Kazi njema sana. Pale mwishoni tutatamka neno maalum kwa ajili ya walimu wetu. Tuna value, tunathamini kile ambacho Mungu amekipitisha kwao kwa ajili ya watoto. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Sasa kabla sijaenda kukaa, tuna ile sadaka maalum sana ambayo tulikuwa tuitoe Jumapili, tukasogeza kidogo kwa sababu ya maandalizi yalikuwa hayajakaa sawa kwa watu waliotaka kufanya hivyo, na tutaitoa leo. Bwana asifiwe. Hii ni kwa ajili ya utetezi na agano la kiuchumi. Utetezi na agano la kiuchumi. Na tulipokuwa tukiomba, mimi na mke wangu, Mungu alileta picha ya ajabu sana. Na ile picha ilisumbua sana moyo wangu. Kumiliki kwa wana wa Mungu hapa duniani ni vita kuliko kumiliki kwa wasio wana wa Mungu hapa duniani. Umesikia sentence? Kumiliki kwa wana wa Mungu hapa duniani, vita yao ni kubwa kuliko kumiliki kwa wasio wana wa Mungu.
Ukiona mtu aliyookoka amemiliki pakubwa, amevushwa pakubwa, amevushwa pakubwa. Hiyo picha ilikuwa ni hivi: zilikuweko pesa za mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali yaliyoko duniani, pesa za mataifa mbalimbali, nchi tofauti. Kwenye zile pesa walikuweko wawili. Alikuweko nyoka mkubwa sana amezunguka zile pesa. Yule nyoka ni mkubwa sana, huwezi mlinganisha na nyoka yoyote, ni mkubwa mno, amezunguka zile hela. Alafu juu ya hela, hela ni nyingi, juu ya hela amekaa malkia, amekaa malkia wa kuzimu. Alafu anasema mtu yoyote atakayetaka kuchukua hizi hela lazima anisujudie. Lazima afanye nini? Nikakumbuka lile neno ambalo shetani alimwambia Yesu. Alimwambia, nisujudie nami nitakupa ulimwengu wote, maana uko mikononi mwangu na mimi humgawia yoyote kama nipendavyo. Ulishawahi kusoma huo mstari? Kama wewe ni msomaji wa Biblia, tafuta mahala ambapo Yesu alikanusha. Alimwambia tu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Hakukanusha ile sentensi kwamba dunia yote iko mikononi mwake, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema anakuja mkuu wa ulimwengu na hana kitu kwangu. Yesu mwenyewe alimuita mkuu wa ulimwengu, Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ilikuwa ni vita sana, ndicho kitu ninachotaka kusemesha. Ilikuwa ni vita sana kwenda kuchukua kile kitu bila kusujudu. Ilikuwa ni vita sana. Wale ambao hawataki kusujudu lakini wanataka kuchukua hela, ilikuwa ni vita sana. Nikaelewa kwa nini watu wengi hawaamini kufanikiwa mpaka wameenda kwa waganga au wameenda kwenye madhabahu za miungu. Nikaelewa kwa nini watu wengi hawaamini kufanikiwa bila kujiunga Freemason. Kwa nini watu wengi hawaamini kufanikiwa mpaka wamejiconnect na kitu cha kishetani? Kwa sababu ndio roho inayosukuma. Sasa sisi tuko upande wa Bwana. Tutaendelea kukaa upande wa Bwana milele na milele, tutakaa upande wa Bwana. Tutakachofanya ni vita mpaka tumemiliki kila kitu cha kwetu. Ni vita. Ni vita. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo Mungu alinisemesha, sasa sina muda wa kuongea, lakini wacha tukafanye ile tono, kwa sababu hii ibada ilikuwa maalum ya watoto. Nikagundua kwa nini Mungu, tulikuwa tunaomba, nikagundua kwa nini Mungu alisema tutoe sadaka ya agano kwenye eneo la uchumi. Ni kama tumuuzie Mungu hiyo vita. Haikuwa vita ya kawaida. Lile joka ni kubwa kiasi ambacho yule joka alikuwa ni shetani mwenyewe na yule mwanamke ni malkia, ikimaanisha kwamba shetani ana malkia. Wao ndio wanaomiliki uchumi. Kumsogeza yule nyoka, kumuondoa yule malkia aliyekalia hela. Alikuwa amekalia hela kama kiti. Ulishasikia nyoka anaongea? Si unajua shetani anaitwa joka wa zamani. Shetani anaitwa nini? Maana yake yule joka alikuwa ni shetani mwenyewe. Mungu asifiwe. Uko tayari tukaombe? Na hii sadaka, watu wengi sana wana vita moyoni kutoa kwa kiwango, kwa sababu shetani anaelewa. Israeli alipigana na Benjamin. Mungu aliwasemesha mara mbili kwamba waende vitani.
Na kwa sauti ya Mungu wakaenda na wakapigwa. Walipoenda mara ya tatu ilibidi wakatoe sadaka. Baada tu ya sadaka walishinda vile vita kwa kishindo. Ukiona vita ni ngumu, inyanyulie sadaka. Ukipigana vita kisadaka, hiyo vita ni ngumu sana kukushinda. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu, hebu mmoja atusomee kitabu kile cha Zakaria 14:14. Sinajua zamani watu walikuwa wanahubiri bila maiki. Wewe ukipata tu soma kwa sauti, tutakusikia wote. Ndio.
Atafanya vita juu ya Yerusalemu.
Haleluya.
Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu, na huo utajiri wa mataifa wa pande zote utakusanyika, dhahabu na fedha na mavazi, vitu vingi sana.
Yes. Atafanya vita. Ile vita itaachilia nini?
Dhahabu, fedha na vitu vya thamani sana.
Ikimaanisha kuna vitu vimezuiliwa mpaka vita imefanyika. Kuna vitu huwezi miliki mpaka umeshinda vita iliyopo. Kuna vitu si vya kwako mpaka umeshinda vita iliyoatamia. Kuna mahali huwezi kwenda kiuchumi mpaka umeisukuma vita iliyoko kinyume chako. Shida sio kuwa na riziki, shida ni kuwa na utajiri. Riziki hakunyimi. Tunafahamu riziki? Riziki maana yake ukosi kuvaa, ukosi kula, lakini usimiliki vitu vya thamani. Bwana asifiwe. Siku moja nilichukia. Salimia jirani yako, mwambie unatakiwa uchukie hiyo vita ulionayo. Pigana mpaka umevuka. Na Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana 21:7, yeye ashindaye atayarithi haya. Maana yake kuna mambo Mungu hawezi kukuamini mpaka umeshinda. Kuna mambo Mungu hawezi kukuridhisha mpaka umeshinda. Kuna vita ya kushinda ili umiliki ulivyotakiwa. Mungu asifiwe. Hagai 2:6 mpaka 8 au mpaka 9 anasema mara moja tena nitatikisa. Anasema nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi, nitatikisa bahari, nitatikisa mataifa na vitu vyenye kutamanika vya mataifa. Anasema vitakuja katika nyumba yangu. Anasema fedha. Okay, huyo ana akili nzuri. Ngoja turudie hapo. Rudia kwenye 6. 1 2 3 tusome. Kwa maana Bwana wa majeshi aseme, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitatikise hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Ili nini? Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Vitu gani Mungu alitaka vione kanisani? Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Ili vije, alitakiwa atikise. Dhahabu inawakilisha chochote cha thamani. Ngoja nikwambie, shida sio kuendesha gari, shida ni kuendesha gari la thamani. Shetani haimpi shida wewe ukiendesha corona.
Umesikia tu nimesema? Shetani haimpi shida wewe ukiendesha makitu. Lakini kuna aina ya magari ukitaka kugusa anakuambia no. Hapa no. Tunaenda kupiga mpaka tumetoboa. Shetani haimpi shida wewe kuwa kwenye nyumba. Usimiliki gorofa. Hesabu gorofa za wana wa Mungu ni ngapi hapa mjini? Nyumba ya kawaida jenga. Lakini cha utukufu sana no, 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 no. Kula ule lakini usiweke akiba. Unakula ndio maana mpaka saa hii nakuona. Usingekula singekuwa umeshaondoka. Msalimie mwenzako mwambie, nataka nihame mahali pa kupata riziki, niingie mahali pa utukufu. Hitaji la Mungu ni watoto wake waishi kwa utukufu. Na anasema watoto wake wanatakiwa wapigane vita vinavyowazunguka, vita vya Yerusalemu. Vita vya Yerusalemu manake vinavyokuzunguka wewe, ambavyo vinanyima upenyo, breakthrough ya wewe kwenda mbele. Kuna mtu anaanza sio kumaliza. Kuna vita vimemzunguka, akianza tu ile vita inamuinukia, inanyamazisha kila kitu anachoanza. Kuna mtu anaanza anaendelea, lakini sio kuongezeka. Atakuwa anazunguka na mtaji huyu kama ni milioni 2, akitaka kupata milioni 2 na laki 5, kitu kitakula laki 5, ila acheze kwenye milioni 2 hapo. Kwa hiyo atakuwa anashuka milioni na laki 1 mpaka milioni 2. Akitaka kuingia 3, kuna marufuku imechorwa hapo. Msalimie mwenzako mwambie tunaenda kuvuka ule mstari ambao adui aliuchora wa kiuchumi ambao hutakiwi kuuvuka. Leo tunaenda kuuvuka kwa jina la Yesu. Tunaenda kuuvuka. Uko tayari kwenda kuuvuka? Okay, umekuja na sadaka yako ya agano na Bwana, ya maana au ya kawaida? Si unajua tuliahirisha wiki Jumapili baada ya Mungu kusema no. Hata mimi mwenyewe akaniambia no, ikabidi nikaongeze. Ananiambia vita yako ya kiuchumi haifanani na kitu unachotaka kufanya. Hiki ni kitu kinakuja mara moja na kinaweza kisijirudie. Ukipigwa chenga kwenye jambo hili, umepigwa chenga labda kwa muda mrefu sana ya maisha yako. Nani ajuae hiki ni kivuko chako cha maisha yote yaliyobaki mbele yako. Ukishindwa kuvuka, inawezekana usivuke. Simama kwa miguu yako. Wale waliokuja na hiyo sadaka wasogee mbele ya madhabahu. Kama hujaja nayo tutakuombea ukiwa huko. Kwenye madhabahu, wanaokuja hapa madhabahuni ni wale waliokuja na hiyo sadaka. Wengine tutawaombea mkiwa huko. Si unajua kazi ya madhabahu ni kufanya nini? Kazi mojawapo ya madhabahu ni kupigana vita vya watu. Balaamu alipotaka kushindana na Israeli, aliinua madhabahu. Hakupigana vita bila madhabahu. Vita yoyote inayomhusu Mungu, madhabahu ni lango la kupigana hiyo vita. Haleluya. Mlioko huko sio kama sitawaombea, lakini hili jambo ni la kiagano. Biblia inasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa nini? Hebu media weka Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Media, Zaburi ya 50 mstari wa 5. Naomba tusome. 1 2 3. Mpaka kule nyuma soma. Ndio. Sema tena. Ndio. Sema kwa sauti. Ndio. Okay, ikimaanisha ni watu waliotengwa katikati ya wengine, waliofanya agano kwa dhabihu. Anasema nitengee hao. Maana yake nina jambo la kuwafanyia hao ambao sio wote, ila wale waliofanya agano la kidhabihu. Ukisikia mbingu zimeagiza kitu, wacha kuchukulia sauti ya Mungu kawaida. Utaishi kawaida sana. Alafu saa fursa imetokea, maji ya Mungu hayatibuliwi kila siku. Yule malaika alikuwa anashuka kwa kipindi maalum kutibua maji kwenye birika la Suleiman. Aliyekuwa anaingia wa kwanza ndio alikuwa anapona. Saa Mungu amejifunua, shindania hicho kitu. Tunaishi kawaida sana na huyu Mungu. Mungu hafanyi vitu kila saa, japokuwa Mungu yuko wakati wote. Mungu anaweza akafunua jambo moja mara moja na asilirudie. Asiyetumbukia kwenye hayo maji hawezi ponyeka kwenye hicho kitu. Bora wewe ambaye umepata hekima ya kutumbukia kwenye haya maji, saa yametibuliwa. Shakaparosa remakule resita shakapaporasite. Hatuwezi shinda hiyo vita niliyokuambia kwa namna ya kawaida. Tunamhitaji Mungu mwenyewe aende ashindane vita na lile joka lililoshikilia uchumi wa dunia na yule malikia wa kuzimu, malikia wa bahari aliyeshikilia uchumi wa dunia na kuukalia kama kiti. Shekapaporosita rakapakosenda ndikokorabas makokolaraba shantakababosete rikako karapa kakakandu zekeko rapa zekina mahandi zekula bazite rekikisa kapanda rakusi kikatolas rakamaniko rokopesha katilas arikonda apika sukatilas makokokopela rakakakakanta mekekopo rasika mamande rei makokopela seta rakusi kikikinda kwa damu ya Yesu. Kobos kakakas rakamamamanda rekuse kika kaposa dakakamama honde dedi ropeka kakula sakama raindika urusi keketela rai hakusa kamahande harisa kaposi rakula bapina aisbokora behinda. Mtoe katikati ya watu huyo. Rashakapakako. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kupigana vita vyako. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa kuteta na maadui zako. Jekapakokokokobere rakukukulikapa ranisa kokoma nikikulade ndikokopera sakakukulinda rina mamasula rinda koko raipa raisa kakakata rina mamasoto rakoko medakakapa rako radi rako rikakukulika kapa mandi kokotela riko makakandora madedela.
Biashara yako, kwenye kampuni yako, kwenye shule yako, ofisini kwako, kwenye kilimo, kila marufuku kwamba utamiliki kitu cha thamani kwenye mgodi wako, kama ndiko pela maandiko kokopa maandika kule. Mungu anaviringisha kitu kikubwa sana kwako leo. Mungu anaviringisha kitu kikubwa sana kwako dakika hii. La penduli hapa. Shika marito. Mandiko pelasa. Reimaisha. Reino pokapa. Raimo kopela. Reino pena. Rendo pilas. Rindo kopena. Rika koko peleta. Tendilasa. Mandokopa kakate. Riko kopela. Malango ya kuzimu kwenye eneo la uchumi, malango ya giza, malango ya miungu, malango ya mizimu, malango ya kuzimu, malango ya giza, malango ya kichawi, malindo mekengo meikapakata. Ninatamka kwa sauti ya mamlaka, watu wangu wanaenda kuinuliwa, wanaenda kuvuka. Imalupe Maria Pos Uriapaka Reina Maisha Reino Beshera, roho ya kupoteza, roho ya kufilisha, roho ya kuzuia, endilapa, endilapa. Baba, ninaomba zifungue mbingu. Baba, zifungue mbingu, chungulia, chungulia jeshi lako, chungulia kanisa lako, chungulia watoto wako. Tumekuja na agano la kisadaka ili kuvuka kiuchumi, ili kuanza kumiliki vile vitu vikubwa, vitu vya thamani. Kama ni magari ni ya thamani, kama ni nyumba ni za thamani, chochote cha kwetu kiwe cha thamani. Ninaomba kuvuka. Baba, naomba tikisa mbingu. Baba, naomba tikisa nchi. Baba, naomba tikisa mataifa, tikisa malango ya bahari. Wewe joka, wewe joka wa kuzimu, wewe malikia wa kuzimu, wewe mwanamke uliyekalia hela, radi la zikupige. Wewe joka, radi la zikuchane chane. Isha. Huyu mtu atakaa afilisike, huyu mtu atakaa kwame, huyu mtu ataenda, huyu mtu atastawi na kizazi chake. Ninapiga hiyo roho, napiga juu yao, napiga shindanaye naye. Hebu mliofika hapa mbele, omba kwa nguvu zako zote na hiyo sadaka. Omba muinulie Bwana vita yako. Mwambie Bwana apigane vita vya yule joka. Mwambie Bwana apigane vita vya yule malkia, yule mwanamke Babeli mkuu, mama wa makahaba, aliyekuwa amekalia hela, aliyekuwa amekalia uchumi, na anatamba, anasema mimi ndio huwa natoa. Hey, kwetu ataachilia, kwetu ataachilia, kwetu ataachilia mpaka tone la mwisho. Ninakupiga we mwanamke, nakupiga, nakupiga shetani, nakupiga, napiga, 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 nakupiga Magari ya thamani, nyumba za thamani, na kupiga na kuchinja kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ninavuka, kwa sadaka hii ninavuka, ninainuka, ninamiliki. Hakuna wa kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu kiuchumi. Hakuna wa kushindana na mimi akafanikiwa. Hakuna. Mbingu ziandike na nchi iandike. Hakuna wa kushindana na mimi kiuchumi. Hakuna wa kushindana na mimi kwenye eneo la mafanikio. Hakuna wa kuzuia. Mbingu andika na nchi andika. Yakomba na yakomba. Haikuwa vita ya kitoto. Ndio maana watu wengi hawawezi vuka. Wakitaka kuvuka wanakutana na vitu vigumu. Mungu akuondoa ule ugumu wa kuvuka. Na piga huo ugumu. Naondoa huo ukungu wa kipepo, huo ukungu wa kuzimu, huo ukungu wa kishetani, hiyo marufuku na hayo majini na mapepo, hayo matamko yaliyoko juu yako, na yaondoa kwa damu ya Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu. Mapaparanda zeka koko perenda la kukulila sentililopo sikukulikapa nikoko marahanda kuzimu ripo rikakusa mante kokopela tikokokopokokota ripa kukule mandakapela mokokopa yende kokomela rikopoa rinamakate ripakokopela raipokokondira papa. Natamka kuvuka, natamka kuinuka, natamka kuwa juu wa yule joka, juu ya yule malkia wa kuzimu, juu, na ninatoka na vya kwangu, hakuna wa kuzuia. Niko juu ya wachawi wote, niko juu ya nguvu zote za Freemason na mawakala wa Freemason. Niko juu, niko juu ya miungu ya kishetani, niko juu. Hakuna wa kunizuia Tanzania, hakuna wa kunizuia Afrika, hakuna wa kunizuia duniani, hakuna wa kunizuia. Sema Bwana Yesu, sadaka hii ikawe bomu la nyuklia kusambaratisha ile vita yangu ya kiuchumi. Inua mikono yako na sadaka yako mbele za Bwana. Sema, Bwana wangu, pokea sadaka hii, ili ni agano langu na wewe katika eneo langu la uchumi.
Kwamba eneo langu la uchumi litashikiliwa kutoka mbinguni, kwamba uchumi wangu hauendeshwi na mimi peke yangu, utaendeshwa na wewe pamoja nami, utaendeshwa na mbingu. Mbingu ndio itakayosimamia uchumi wangu, na mbingu haijawahi shindwa, na mimi sitashindwa kiuchumi. Mbingu haizuiliki, na mimi hakuna wa kunizuia. Sema nguvu ya uchumi kupitia agano la leo nifunike kama uvuli. Nguvu ya uchumi iliyoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Wewe Mungu ndio unipae nguvu za kupata utajiri. Ile nguvu ya kupata utajiri sio kupata riziki tu, kupata utajiri, ule utajiri na heshima ambao viko kwako wewe mwenye utajiri kwa wote wakuitao. Nifunika kwa ile nguvu ya utajiri, nifunika kwa upako wa utajiri, nifunike kwa neema ya utajiri ambayo itaniinua na kunipeleka spidi kimafanikio. Hiyo nguvu na ije juu ya mtu mmoja. Hiyo nguvu na imfunike mtu mmoja. Hiyo nguvu na imkalie mtu mmoja sasa. Hiyo nguvu na ikae juu ya mtu mmoja na ikavunja historia ya maisha yake kuwa chini na kwenda juu sasa. Hiyo nguvu na iwe juu ya mtu mmoja, ikamvusha pale ambapo familia yake haijawahi vuka. Malarabosha katatata. Marika mama kapapapa. Hiyo nguvu ikawa kama mvua juu yako, ikanyesha juu yako, ikastawisha maisha yako. Hiyo nguvu ikatembee kwenye mifupa, ikatembee kwenye nyama, ikakangue kila laana na marufuku zilizowekwa. Hiyo nguvu kuanzia leo ikawe afya ya uchumi wako. Malalalabosh. Kulelelelebosakata. Hiyo nguvu ikakupe vile vinavyotamaniwa na mataifa, vile mataifa wana mind, wanasema hivi ndivyo vya kwetu, wakavione mikononi mwako. Hiyo nguvu ikakupe kuvifikia. Hiyo nguvu ikakuinue kwa viwango ambavyo Mungu amekuwazia kuinuka. Hiyo nguvu ikakubebe kwa ile neema kwenye mbawa za tai, kwenye eneo lako la kiuchumi. Malalalabosh. Makalilalaboshakata. Rikusikapayanta. Leo Bwana akakuondoe kila hukumu uliokuwa unakutana nao kama barrier kwenye eneo lako la kuvuka kiuchumi. Ile nguvu ya mzunguko kwamba Unazunguka pale pale. Nina break. Zulia mashite zikapaludela zakuli ya kamasinta marikule ya kekenda lase. Kila aliyesimama mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu na akatume malaika wa kukupeleka kukufikisha kwenye umiliki wa vile vya thamani Bwana alivyokuandalia, na huyo malaika ashindane na maadui zako wote. Roho wa Bwana akafanya connection na mataifa, akafanya connection na watu usiowajua, ukaunganike na watu ambao ukiunganika nao Mungu amekuinua kupitia mikono ya hao. Shekava ushili ya hasa ili mahundi sikia posa. Sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu kwa upenyo mkubwa wa uchumi wangu. Sema tena asante Yesu kwa umiliki wa vitu vipya vyenye viwango vya standard ya utukufu wako ulivyoniandalia nikiwa hapa duniani. Upenyo huu ni wa kwangu na ninaumiliki kwa damu ya Yesu. Hakuna wa kufunga huu mlango. Wewe ni Mungu ufunguaye, wala hakuna awezaye kufunga mlango huu. Ninaumiliki daima, hakuna wa kuuzuia. Na Baba, ninaahidi kukutukuza kwa yale unayokwenda kunitendea, ambayo macho hayajaona, masikio yangu hayajasikia, lakini umekwisha kuniandalia, na huo ndio urithi wangu. Mimi ni mrithi pamoja nawe Bwana, ninarithi yote ulioniwekea. Mimi ni mtu wa tofauti kuanzia leo. Mimi ni mtu mwingine kuanzia leo. Ni wa viwango vingine kuanzia leo. Kama unaamini hivyo sema amen. Kama umefanya kwa uaminifu, haitafika nusu mwaka utayaona matunda ya haya uliyoyafanya kwenye madhabahu ya Bwana. Historia yako kwenye eneo la kushika fedha na kumiliki fedha litaenda kuwa jambo jingine kwenye maisha yako. Uso wa Bwana utaenda na wewe kuanzia sasa, ili kukutendea mema katika siku zako zilizobaki. Karibu weka sadaka yako kwenye madhabahu ya Bwana. Kama hujatoa ili mradi, utakuwa shahidi. Wengine Disemba hii haitaisha. Nakwambia okay. Disemba hii haitaisha.
Atawafanyia kitu cha alama. Malalabose. Wote tusimame sasa. Kuna baraka za agano na kuna baraka ambazo haziko kwenye agano. Ishmaeli alibarikiwa baraka ambazo ni nje ya agano. Isaka akapewa baraka za agano. Wacha tukaombe baraka kwa wote sasa. Inua mikono yako popote ulipo. Maraboshi. Samahani, ratiba nimeingilia kidogo, lakini nataka nimalize kabisa ili tukimaliza hapa nisisimame tena kwa kitu kingine, labda kuahirisha tu kipindi pale mwisho. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niamini kibaraka, naomba ukanijaribu tu, niamini kibaraka, na mimi moyo wangu nitautunza kwako siku zote. Mungu wa baraka, Mungu mwenye mema kwa wote wanaoliitia jina lako, mimi naliitia jina lako.